Shilawadu, Shilawadu, nawaona nawaona mnakula tu ubuyu. Shirika la wambea duniani leo lina ubuyu mzito unaodai kwamba eti shemela wetu sasa hivi mapovu yanamtoka na ule weupe wake amekuwa mwekundu kama noti ya buku 10. Kisa nini? Kisa bana, inasemekana kwamba eti mume wake ambaye ni ndugu yetu amerudiana na ex girlfriend wake. Maneno Mwanza, unaambiwa Shilawadu wamewaona kwa macho yao wakiingia kwenye chumba cha hoteli. Kwichi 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 kwichi. Halo, inakuwaje Nuh Mziwanda?
Hello? Shwari.
Ndugu yako hapa Breezy.
Niambie.
Poa, bado uko Mwanza uko da?
Niko Mwanza.
Ndo ile kwa juzi ulikuwa na show yako nani?
Eh, niko na show. Maisha hiyo na show zingine kama tatu hivi next week. Yaani kuanzia Ijumaa.
Shishi ameondoka huko Mwanza naye.
Kuondoka kivipi yani?
Nesa alikuwa Mwanza weekend hiyo.
Sasa mimi sijui hilo swala sababu yani si yes kimpango wake na mimi kimpango wangu, kwa hiyo siwezi kufuatilia kama kaondoka au hajaondoka.
La, huku Shemera na wali mapovu anamtoka yani.
Kwa nini?
Si mmerudiana na Shishi?
Kivipi sasa wakati mimi ni wa mtu na nimeoa?
Sinasikia Shishi azunguki kwako mbovu kama kwa Madii.
Sitaki kujua hayo mambo sababu ni mambo hayanihusu kiukweli.
Eti kweli wewe ni mbovu?
Mbovu wa nini sasa? Mimi mbovu kwa mke wangu.
Ushanielewa.
Sijakuelewa.
Yaani wewe ni mbovu?
Mbovu wa nini sasa?
Wewe ni mtu mzima?
Kivipi yani?
No bwana.
Eti mbovu. Yaani mnielezee ubovu. Yaani unaposema mbovu unamaanisha nini?
Unaambiwa na wale amepiga simu huko kwa ndugu zake, analia, machozi anamtoka.
Da, hizo habari sio za kweli. Sababu mke wangu naongea naye vizuri kabisa. Na leo nimetoka kumtumia hela, kaenda kutoa benki muda si mrefu sababu kadi yangu ya ATM anayo.
Kwani hela ndo kila kitu jamani?
Hapana, lakini yani ndo nakuelezea kwa sina tatizo na mke wangu. Hizo ni story tu ambazo watu wanavumisha. Anyway, ngoja niongee kitu kimoja. Unajua mimi nimekuja Mwanza kutafuta hela. Maana nimekuja kufanya kazi, umeelewa? Na yeye yule alikuja huku kwenye kazi zake, mitikasi yake. Umeelewa? Of course nilikuwa nafanya kazi maisha. Nimeenda klabu siku ile usiku kusign mkataba. Nikaambia huyu naye sisi kaingia. Sasa mimi siwezi kumkataza mtu kuingia klabu. Umeelewa? Au siwezi kukataza eti airport pale sisi asiingie Mwanza sababu mimi niko Mwanza. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila mtu anafanya mitikasi yake. Ila watu wakiona tu tupo sehemu moja au tumeingia sehemu moja wanatengeneza story.
Ndo maana mkaamua pia hata mfikie labda chumba kimoja cha hoteli kwa ajili ya kupunguza gharama au?
Hamna kitu kama hicho. Hata sijui alikuwa amelala hoteli gani. Umeona, mimi nimelala hoteli huku na washikaji zangu wa Mwanza ambao wamenipokea huku, ambao wananionyesha location za kwenda kufanya show, sababu show zingine naandaa mimi mwenyewe.
Apia kama wewe hujakuchikuchi na Shishi Mwanza.
Mungu wangu ananisikia. Sasa mimi Shishi wa nini tena? Mtu ana boyfriend wake. Tena alikuwa na boyfriend wake na nani yule? Blazameni yule. Ndio boyfriend wake. Sasa mimi huku nimekuja kufanya kazi, yani vitu kama hivyo ni stories tu ambazo watu wanakuwa wanaongea. Nampenda mke wangu na mheshimu mke wangu na natafuta kwa ajili ya mke wangu na familia yangu.
Apia.
Sudi, niapie nini sasa? Mungu wangu ananisikia hapa, naongea na yeye, Mungu ananisikia.
Sema mimi ni Mziwanda, kama nadanganya ulimi ukatike.
Kama nadanganya ulimi ukatike. Hizi nazingua kinoma mwanangu.
Hatushindi.